Nyumbani una dada, una kaka? Kaka anasoma? Anasoma wapi? Anasoma wapi?
Vitabu vya dini vimeandika kuwa mtoto mwenzio muone kama wa kwako. Ikumbukwe kuwa mnamo Novemba 23 mwaka 2023 ilipotiwa taarifa inayohusu Eric Hongera, mtoto mwenye umri wa miaka 6, mkazi wa kata ya Bilo wilayani Malinyi, ambaye alikuwa na kawaida ya kukaa kando ya majengo ya shule ya msingi Mgajuu akiwa mpweke baada ya wazazi wake kushindwa kumudu mahitaji ya kumpeleka shule mtoto huyo. Kutokana na hali hiyo, jeshi la polisi kata kupitia mkaguzi msaidizi wa polisi kata hiyo Michael Rasha limefanikiwa kuwasilisha msaada wa mahitaji ya shule ikiwemo sare za shule, viatu na begi ili kumwezesha kuanza shule mwaka huu.
Kimsingi sisi kama jeshi la polisi ni watu ambao tunafanya kazi kwenye mazingira mbalimbali na jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo wakati nikiwa kwenye majukumu yangu ya utekelezaji wa kutoa elimu kwa jamii, nilikutana na kijana Eric Ndongela mwenye umri wa miaka 6, na katika mahojiano naye nikaweza kubaini kwamba hajapelekwa shule mpaka umri huo. Kwa hiyo nikawiwa kuweza kuwatafuta wazazi wake, ambapo kwa bahati nzuri nilifanikiwa kuonana na mama yake na akanijulisha kuwa wametengana na baba yake, lakini ameshindwa kumpeleka shule mwanae kutokana na changamoto mbalimbali. Hivyo tukaona ni busara kuunganisha nguvu zetu kama jeshi la polisi, lakini kwa kuweza kuwashirikisha wadau wengine, ndipo tuliweza kufanikiwa kupata kiasi kidogo na kufanikiwa kununua haya mahitaji ambayo mnayaona, uniform, mabegi pamoja na viatu na mahitaji mengine, ili kijana huyu aweze kuanza shule.
Mama mzazi wa Eric, Bi Consolata Jerimanusi, amelishukuru jeshi hilo kwa kufanikisha mwanae kuanza shule na kutoa wito wenye watoto wenye uhitaji kama huo kutoa taarifa ili waweze kusaidiwa.
Nasema asante kwa maafande walioweza kumsaidia mwanangu, kwa maaskari polisi, mpaka leo mwanangu anaanza shule. Nasema asante sana. Na washauri na wanawake wenzangu wenye watoto waliotelekeza na wazazi wenzao watoe taarifa kwenye jeshi la polisi kusudi wapate msaada kama mimi mwanangu alivyoweza kusaidia.
Madibila chini. Dada.
Nikiripoti kutoka katika kata ya Bilo wilayani Malinyi, mimi ni Zuberi Mgaya wa SAGO Media TZ.